Lakini Mheshimiwa Rais, kuna wakulima ambao wanalalamika kutolipwa malipo yao kutokana na ubadhirifu uliofanywa na baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi kwenye maeneo yao. Viongozi hao wabadhirifu wamesababisha korosho za wakulima kutoonekana kwenye maghala makuu na wakulima hawa kubaki na vyeti vyao. Mfano, kuna chama cha msingi cha Male kiko Newala. Chama hiki kilipokea korosho tani 12. Korosho hizo zikakosa ubora kwenye maghala makuu. Badala ya korosho hizo kurudishwa kwa wananchi, kiongozi wa AMCOS na watu ambao hatujawatambua wakaamua kumtafuta mtunza ghala wanaomjua wao tangia mwezi wa 11, wakazitunza korosho kwa mtunza ghala ambaye hatambuliki na serikali, na baadaye wakamuuzia huyo mtunza ghala korosho. Mwezi wa kwanza na wa pili wakarudi kwa wakulima na kuambia serikali imekataa korosho zao. Sasa ukizitafuta hizi korosho, Mheshimiwa Rais, hauzikuti kwenye maghala makuu, lakini wananchi wetu wako na vielelezo kuonyesha kwamba walipeleka korosho maghalani. Katibu msaidizi wa chama cha Chimale amekamatwa, yuko mikononi mwa polisi, lakini yule aliyetunza korosho na kukimbia kama mtunza ghala tunamtafuta, hatumpati, ametoroka.